Neno la kinabii kuhusu chanjo. Namba 1. Mwana wa Mungu ambaye kesha chanjwa. Unajua neno la kinabii ni kitu ambacho mtumishi wa Mungu anakuwa anapata kutoka kwenye mbingu. Sawa? Anasikia, anaambiwa. Sawa? Afu kinakuwa na backup ya maandiko. Okay? Kwa hiyo neno la nini? La kinabii. Ambalo linazungumzia usiri uliopo sasa katika mambo haya. Mwana wa Mungu ambaye kesha chanjwa kwa sababu ya kujilinda. Kesha chanjwa sasa hivi. Na alifanya hivyo kwa sababu ya kujilinda na akujua lolote. Akujua lolote. Mfano, ajui kama kuna hila ama hakuna hila, ajui kama ni sita sita, kama ni kweli ni sita sita ama sio sita sita. Mwana wa Mungu yeyote ambaye alichanjwa akiwa anakimbilia kufanya nini? Kujilinda. Nimeambiwa nimwambie huyo mwana wa Mungu asiwe na hofu, atulie. Asiwe na hofu, atulie. Mungu ameniambia kanisa linayo power ya kudeprogram kilichofanyika kwa hila kwenye seli ya mwanadamu. Chochote ambacho kimefanyika kwenye, wanasema wameingiziwa kwenye DNA. Chochote kama kuna au mafedhuli wapo ambao huenda kupitia chanjo wameingiza hicho kitu. Kwa kama kuna mwana wa Mungu ambaye alishachanjwa popote duniani, mahali popote, Mungu ameniambia kanisa limepewa power ya kuingia ndani ya seli na kudeprogram hiyo kitu. Kwa shetani bado hajafanikiwa. Kama alifikiri anaweza akaingia kwa hila akaenda akawanasa watu tu kiwepesi wepesi, yani shetani kachelewa. Nasema shetani kachelewa kwenye hilo. Kwa mfano mtu alishaenda akachanjwa alafu anaanza kushtuka mambo yanaenda wapi? Kama anashtuka baadaye, umeelewa? Kwa Mungu ameniambia niwatangazie watu hao kwamba bado yuko kwenye kiti cha enzi na nguvu zake zipo kuweza kufanya nini? Kudeprogram. Kudeprogram ni nini Kiswahili? Yaani kugeuza ile kitu ambayo ile kitu inaweza kuwa imefanya kwenye DNA. Sababu anasema ikiingia kwenye DNA inabadilisha utu wa mtu. Umeelewa ni? Inawezekana baada ya muda watu wakazaliwa ni mazombi, watu wakazaliwa ni wale wanakunywa damu za watu, ndio wanaitwa nini wale? Mavampire ama nini, yanakuwa na meno marefu hapa, si ndio? Ama vyovyote vile kwamba wanasema hivyo. Mungu kaniambia niseme na wanaye kwamba power iliyo kwenye kanisa ina uwezo wa kwenda ku-unplant, ina uwezo wa kwenda kung'oa hiyo kitu hiyo na ikatangaza uzima. Anasema tumepewa neno ili tung'oe, tubomoe, tuharibu na kuangamiza, ili tufanye nini? Tujenge au tupande kitu kingine. Yaani tuna power hiyo. Kwa shetani asije akafikiri kwamba ameshamuingizia mtu chanjo, yani kama ni mwana wa Mungu popote alipo duniani, popote alipo. Maana nikakwambia baada ya leo tutakuwa na siku kadhaa huko mbele za kudeprogram. Tutakuwa tuna deprogram hizo chanjo za devil ndani ya watakatifu. Hapo atashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunayo power ya kuingia wapi? Kwenye seli. Na hapa ndipo shetani atajua ana uwezo anaodai kuwa nao. Hana uwezo wa kuwanasa watu wa Mungu kwa hila. Hana uwezo. Mungu anao uwezo wa kuwapokonya kutoka kwenye mikono ya adui watu wote ambao adui kawakamata kwa hila. Na Mungu anaweza kuwalinda watu walio kwenye himaya yake. Kitabu cha Mathayo 12:29 anasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa kama kuna mlokole ambaye kaenda kuchanja, ambao unajua ni wengi tu wapo nchi mbalimbali wamechanjwa, wengi tu walokole wamechanjwa, wana wa Mungu. Kwa hiyo ina maana shetani alikwenda akamfunga Mungu kwanza, alafu akawachanja kuwateka. Inawezekana hiyo? Wapo walokole wengi sana wamechanjwa, wengi sana duniani wamechanjwa. Kwa shetani anajidanganya. Nguvu ndani ya kanisa ipo ya kudipro, hata atakuwa anashangaa kwamba amemnasa huyu wapi, hatapata. Atakuwa confused, atachanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Isaya 49:24 mpaka 25, Bible inasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake?
Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Sema naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Neno la Mungu lina power. Kwenye kitabu cha Waebrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu. Tunaona neno la Mungu haliwezi kaingia kwenye seli, haliwezi likaingia likamtoa chochote alichopandwa mle ndani. Neno la Mungu lina power ise. Neno la Mungu linaweza, sema li hai, lina nguvu, li kali kuliko upanga wao, linaweza kugawanya nafsi na nini na roho. Linaweza kugawanya nafsi na nini na roho. Neno linaweza kugawanya nafsi na roho. Na hapa tunazungumzia DNA ni mwili. DNA ni mwili. DNA sio nafsi. DNA sio roho. Tunazungumzia nini? Mwili. Kwa neno la Mungu kama inaweza likatenganisha kati ya nafsi na roho, sio nafsi na mwili. Hii ni dimension nyingine. Mwanadamu ni roho, ana nafsi hai, anaishi kwenye nini? Kwenye mwili. Sasa mwili tunauacha, tunaenda kati ya nini? Nafsi na roho. Bible inasema neno linaweza likatenga kati ya nini? Nafsi na roho. Sasa tuje kwenye mwili, haliwezi likashukia kwenye mwili huku likaondoa kitu ambacho kimepandwa kwenye mwili yani. Hapa shetani ndo atashangaa. Ingawa mimi sitachanjwa milele, lakini wale ambao wamechanjwa na kama kuna hila, ninaweza wa kuwaponya kutoka kwenye chanjo hiyo. We have that power to heal them. Tunaweza tukawaponya pastor na chanjo ya kipepo.
Amen.
We can heal them. Shetani atachanganyikiwa. Atachanganyikiwa. Kama ambavyo mtu anaweza kuwa moyo wake umekufa, alafu neno la Mungu likatamkwa, ulituma neno lake nalo uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao yote. Kama hiyo inawezekana, moyo ukazungumziwa ukapona. Seli, DNA, kwa sababu DNA seli ni sehemu ndogo sana ya mwanadamu. Kwa hiyo kwenye seli katikati pale kabisa, kama yai kwenye njano, yai kwenye njano pale katikati ndo kuna nini? DNA. Sasa ile inahusika na utu wa mtu. Ukitaka kujua mtoto wangu, ukipima DNA utahakiki kwamba ni mwanangu ama sio mwanangu. Umeona? DNA ni ndio utu wa mtu. Kwa shetani, kama sisemi kwamba amefanya, sawa? Nasema kama kafanya hivyo, maombi yetu na maneno ya Mungu ambayo tutakuwa tunatamka yatakuwa yanatembea. Yeye ulituma neno lake nalo hufanya nini? Waponya na kuwatoa katika maangamizo yao yote. Ulituma neno. Mungu analituma neno, anatuma neno. Sisi ni watenda kazi pamoja naye. Tutakuwa tunafanya sasa, tunatuma neno, tunatuma neno, kwa sababu kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, na kanisa halijatengana. Kanisa, mtu kama yuko Peru, yuko Argentina, kama mtu yuko Colombia, kama mtu yuko New Zealand, ni Mkristo, ni mwana wa Mungu, tumeungamanika.
Amen.
Tunaweza kusema neno hapa likawa linaponya kule. Tunatamka neno hapa linatambaa, linaenda Canada, linaenda huko Uingereza juu kwenye visiwa, linaenda Finland, pote linaenda. Neno la Mungu halijui mipaka. Maadamu nini? Ni kanisa, ni mwili. Tutafanya sala hiyo. Sio leo. Tutafanya hizo sala. Kudeprogram, tutatamka neno hapa litatembea kinyume na hizo. Kama kuna ushetani, shetani atachanganyikiwa. Atachanganyikiwa, atajua kuna mtu mengine ameinuliwa duniani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa namuuliza Mungu kwa habari ya kitu, Mungu akaniambia hivi, hivi dhambi mwanangu atendayo mwanadamu inakaa wapi? Dhambi ambayo anatenda mwanadamu inakaa wapi? Je, inakaa mwilini ama inakaa rohoni? Dhambi anayotenda mtu inakaa wapi? Ni mwilini ama kwenye roho? Inakaa rohoni. Of course inakaa kwenye roho. Kimsingi iko namna hii. Dhambi ni kupitia kwenye mwili. Sawa? Tumeelewana? Inatendeka rohoni kupitia nini? Kwenye mwili. Ama inatendeka kwenye mwili kupitia rohoni. Vice versa. Dhambi inatendeka rohoni kupitia Kwenye mwili, rohoni kupitia kwenye nini? Kwenye mwili, ama mwilini kupitia rohoni. Halo? Katika scenario zote hizo mbili lazima roho ihusike ili iwe dhambi. Lazima roho ya mtu ihusike ili iwe nini? Iwe dhambi. Halo, unanipata vizuri yani? Kwa sababu dhambi inatendeka wapi? Rohoni. Lazima roho ya mtu ihusike ili iitwe nini? Dhambi. Dhambi inatendeka rohoni kupitia mwilini au mwilini kupitia rohoni. Sio unaweza kusema rohoni kupitia mwilini au mwilini kupitia, yaani roho lazima iwepo. Roho lazima ihusike ili iwe dhambi, ili iwe dhambi. Sasa mfano, Roho Mtakatifu akaniambia kama wana wa Mungu waliochanjwa, wana wa Mungu waliochanjwa, je, roho zao zitakuwa zimehusikaje kutenda dhambi katika kuchanjwa kwao? Roho zao zitakuwa zimehusikaje kutenda dhambi? Kwa sababu mtu ametangaziwa kwamba okay, kuna chanjo ambayo inakusaidia usiugue nini? Corona. Kaenda kaweka bega kachanjwa, yani katenda dhambi. Kuna roho imehusika hapo? Kuna roho imehusika mahali hapa yani kutenda dhambi? Kwa ndio maana tunaweza tuka deprogram. Hello? They are not in death. Hawajakufa watu. Shetani asijidanganye. Kwa sababu tukiangalia maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 ile ukisoma mpaka wa 18, pale anaposema ile chapa 666 ya mpinga Kristo, ile chapa tumeisoma sana, si ndio? Ile chapa mpinga Kristo, ile jinsi ambavyo mtu anapokea chapa, kwa Kiingereza anasema anakuwa ana offer allegiance, yani anakuwa ananyenyekea, umeelewa? Anajinyenyekeza kwa mamlaka, akiiabudu mamlaka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Anaabudu mamlaka. Okay, ngoja tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Kama chanjo hii ni hila, kama chanjo ni nini? Ni hila, ni hila. Mpaka sasa ninapozungumza, wana wa Mungu waliochanjwa hawajatenda dhambi katika jambo hilo. Halo? Halo? Wana wa Mungu ambao wamechanjwa mpaka dakika hii hawajatenda dhambi katika jambo hilo. Hii ni tamko la kinabii nimesema. Tamko la kinabii. Hawajatenda dhambi katika jambo hilo. Kwa hiyo hiyo ambayo inaitwa 66 ya shetani bado haijafanikiwa kwao, kama ndilo lilikuwa lengo lake. Kama ndilo lilikuwa lengo la shetani. Amefeli. Kwa sababu dhambi lazima kuwe na nini? Na roho, allegiance, kuinama. Umeelewa? Yaani aweza akaja kwa ila, yani wewe unatembea namna hii, afu anakubandikia huku mgongoni 666, afu anasema eti wewe umebandikwa 666. Wewe unatembea huko kwenye daladala, kuna mtu kumbe kuna anapita anabandikia watu hapa kwenye kisogo, au hapa, yani mahali popote, yani unafika nyumbani unakuta mbona umepakwa tattoo? Unafika unakuta tayari umepakwa. Haziendagi hivyo. Eti unawekewa kiujanja ujanja, unaelewa? 666 haiendi hivyo. Lazima ufanye nini? Uinamie. Lazima uinamie. Tuendelee, utanielewa. Kwa hiyo hili ndio neno la kinabii. Bado shetani sidhani kama amefanikiwa, kama amekuja katika staili hiyo. Kwani nimeshauliza, dhambi inakaa mwilini ama rohoni? Inakaa kwenye seli, kwenye DNA ama rohoni? Dhambi inakaa kwenye DNA. Haikai kwenye DNA. Haikai kwenye seli, inakaa rohoni. So wana wa Mungu watakuwa wamechanjwa mwilini. Halo? Wamechanjwa wapi? Mwilini, kwa kujikinga, kujilinda, na wala sio kwa malengo ya kiroho kwa namna yoyote ile. Halo? Kama damu ya Yesu ilimuokoa mtu toka kwenye ufu, amekufa, mtu amekufa, damu ya Yesu ikamfufua.
Ikamuosha na dhambi, ikamtoa dhambini. Wa huyu hapa sasa ni mwana wa Mungu. Hapo eti shetani anakuja kiujanja ujanja tu amchukue. Impossible. Impossible. Hawezi kumchukua. Kiujanja amchukui. Hello? Naelewa vizuri yani? Yaani amenunuliwa kwa, yaani shetani hapa ndo kaliwa kekundu. Hapa kaliwa, ninapotamka hivi mwenye mapepo yanalia huko. Yaani mwana wa Mungu amenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ameokoka sasa. Au shetani eti kwa bei ndogo anamchukua. Ya hila, ya ujanja. Eti unakuja kama anasema chanjo ni 66, sawa, 666, kama. Kwa hiyo apite katika namna ya kutiba, ya kutibu. Anakuja tena anaingiza chanjo hapa amemnasa kwa ujanja. Hamna. Mungu ameniambia hamna. Shetani kaliwa kekundu kama nadhani nini. Kwa hiyo kanaambia hakuna kuogopa. Yuko unawatangazia wote waliochanjwa dunia nzima ambao ni wana wa Mungu, kama wamechanjwa kwa kujua kwamba wanajifanya nini? Wanajikinga. Ina maana hawajaabudu chochote hapo. Sawa? Mnanielewa vizuri? Hata Tanzania walokole ambao mmechanja, kama mmechanjwa kwa kujilinda, sio kwa kumwabudu shetani, unaelewa? Sasa kwa kujilinda, mko salama. Tutafanya prayer, tutadeprogram kama kuna kazi ya shetani, kuendelea kumtumikia Mungu. Kama wewe ni askofu, ni mchungaji, ni mshirika, mwana wa Mungu, songa mbele, endelea kumwabudu Mungu na chanjo yako hiyo, endelea kumwabudu Mungu. Ndio tabu. Amen. Sasa hata mkinywa mkila kitu cha kufisha hakita wazuru kabisa. Hata cha kufisha kikiingia, amejifanya kuingiza cha kufisha, wana wa Mungu hakita wazuru. Wale ambao tayari wameshaingiziwa, nitazungumzia wale ambao hawajaingiziwa. Halo. Kwa ninaposema hivi usio kusema pastor ameniambia sasa niende nikaingiziwe. Nini hapa nashughulika na wale ambao wameshaingiziwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka vizuri katika hili. Hili ni neno la nini? La kinabii. Is a prophetic message kwa kanisa. Unaweza ukabumba maneno kama haya? Is it possible, pastor? Unaweza ukabumba maneno kama this is the inspiration of the Holy Spirit. Hii ni ufunuo, uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anakuonyesha kwa kina uone kule. If you speak it with boldness because you know where you have gotten it from. Unasema kwa ujasiri kwa sababu unajua umekitoa wapi. Kwa kama damu ya mwana kondoo iliokoa, haishindwi kumrejesha yeyote aliyekuwa katekwa kwa namna yoyote ile. Wewe ukuwa mwana wa Mungu, sasa ni mwana wa Mungu, alafu umetekwa kiujanja ujanja, kwa hiyo damu imefeli kuweza kukunyakua kwenye mikono ya adui. No. No. Yesu Kristo ni Bwana. Namba 2, wanaochanja kishabiki kwa kunyenyekea matakwa ya dunia, bali wakijua ni kujitumbukiza shimoni, na wapa pole, ila siwahukumu. Mungu ajua namna atakavyoshughulika nao. Narudia tena, wanaochanjwa kishabiki kwa kunyenyekea, this is worship now. This is worship now. Hiyo ni kuabudu sasa. Kwa kunyenyekea matakwa ya dunia. Hiyo ni ibada sasa. Sikiliza, kuna siku nitakufundisha kinamna vingine 666. Sababu watu wanafikiri 666 ni lazima iwe literal, iwe physical something. Wanaochanjwa kishabiki kwa kunyenyekea matakwa ya dunia, hali wakijua ni kujitumbukiza shimoni, na wapa pole, ila siwahukumu. Mungu ajua namna atakavyoshughulika nao. Nimeeleweka? Namba 3, yule ambaye hana shaka na chanjo na anataka kuchanjwa kwa kujilinda, lakini bado hajachanjwa, mimi kama nabii namshauri asubiri kidogo.
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye hana shaka na chanjo na anataka kuchanjwa kwa kujilinda. Sasa kwa sababu mimi ninajua mambo hayo yote kama ninavyoyajua, anaweza akapokea ushauri wangu ama asifanye nini? Asiupokee. Lakini mimi namshauri kwamba asubiri kwanza kidogo. Kwa sababu nionavyo mimi ninavyoona na nina haki ya kutoa maoni yangu, bado hii chanjo ina mambo mengi yasiyoeleweka. Na bado mimi sijajithibitisha kwamba wanachotuambia wataalamu kwenye hili ni kweli kabisa kabisa. Inaonekana kama vile kuna mashinikizo kutoka kwa watu fulani. Amen. Namba 4. Yule ambaye hajachanjwa na ana hofu, hajachanjwa lakini anaiogopa hiyo chanjo, ni haki yake kusubiri hadi hofu itoke. Na kama hofu haitatoka, basi na abaki bila kuchanjwa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumzia vitu vinne prophetically. Sawa?
Amen.
Vitu vinne. Na kurudia cha mwisho hiki. Yule ambaye hajachanjwa na ana hofu kama mimi. Mimi na hofu ya kuchanjwa. Kwa sababu tayari nimeshaogopa. Nafikiri nikichanjwa anaweza nife. Halo?
Amen.
Sasa nimuone huyo akuja kukamata bega kunichanja. Kwa sababu atakuwa ni kila, atakuwa ni muuaji. Ni sababu naiogopa. Yule ambaye hajachanjwa, mimi naiogopa hii, naelewa. Ayubu 3:25 anasemaje? Lile jambo nililoliofu limenipata. Kama nakiogopa na kanacho mbali. Yule ambaye hajachanjwa na ana hofu, ni haki yake kusubiri hadi hofu itoke. Na kama haitatoka, basi na abaki bila kuchanjwa. Hivyo hivyo. Warumi 14 in closing. Warumi 14 ninapokwenda kumalizia, Warumi 14 22 mpaka 23. Warumi 14 22 mpaka 23. Anasema hivi, mstari wa 22, ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Kama una imani uwe nayo wapi? Kwenye nafsi yako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Heri mtu yule. Mstari wa 23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana akula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Sasa mimi sitaki kulazimishwa kutenda dhambi. Katika hayo niliyoyazungumza, wewe angalia unaangukia kundi lipi, alafu kaa kwenye kundi linalo kuhusu. Kaa kwenye kundi ambalo linakuhusu. Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri?